Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu tena. Leo nataka kuenda kuhusu habari ya majaribu yanavyoamua viwango vipya vya kiroho. Jaribu la kwanza ni la Mungu mwenyewe. Zaburi 11 mstari wa 4 na 5, Mungu huwajaribu wanadamu. Jaribu la pili ni la kifedha. Fedha ina majaribu. Timotheo wa kwanza 6:10 inasema mwanzo au chanzo cha kila mabaya ni kupenda nini? Fedha. Fedha saa ya kutoa, watu wanaweza kuwa weusi kwa sababu kutoa ni jaribu. Ndio maana kina kitabu cha Mathayo 5 utamwona kina Anania wametoa shamba vizuri kama sadaka, ilipouzwa ikapandishwa bei na Roho Mtakatifu, wakaingia tamaa, wakaipiga ile pesa nini? Panga. Petro akawaambia, kwa nini kumwambia Roho wa Mungu uongo? Wakafa kanisani. Lakini pia swala fedha utaliona kwa kina nani, kuna Gehazi, kwa wafalme na kina Elisha. Utamwona Elisha na mweza Gehazi, umetoka wapi? Anadanganya. Kwa sababu ya nini? Ya zile zawadi alizopokea kwa nini? Kwa Naaman. Alafu jaribu la tatu ni jaribu la kutokuomba. Kutokuomba unaingia ndani ya majaribu. Marko 11:38 anasema muombe msiingie majaribuni. Kwa hiyo kutokuomba inakuingiza kwenye majaribu. Kama utaomba utaingia majaribuni. Ndio maana nasema ombeni ili muweze kutoka katika haya yote mnayotendeka katikati yenu. Sasa kwenye mwili, kwenye majaribu ya kutokuomba, mara nyingi Yesu aliongea kitabu cha Marko 11:38 kwamba roho irazi lakini mwili ni dhaifu. Hapa ndipo unielewe kwa undani kidogo. Kwa hiyo kwenye majaribu hapa kutokuomba, lazima uingie hatua utambue kwamba sasa inapaswa kuamua mwili awe mtumwa wa nafsi na prayer ikafanyike. Kwa nini watu wengi wanapata shida kwenye mambo ya kuomba? Ni kwa sababu ya mwili. Kuna jaribu la kwenye mwili. Mwili uko na majaribu yake. Ndio maana kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 4 nasema kwamba kila mmoja ajue kuweza mwili wake mwenyewe. Hapa ndipo pana changamoto. Hata kijana au kijana wa kiume na wa kike, nini natokea nataka kuolewa au kuoa? Ni mwili unachangua, unakwambia unataka kuoa au kuolewa. Sasa sikiliza, ukiingia kwenye ndoa kwa sababu ya mambo yetu ya tena ndoa peke yake, utakuwa umefeli. Usisukumwe na mwili, sukumwa na maono. Kwa sababu lazima mwili aweze kuongozwa na nafsi. Mwili ni kibarua wa nafsi. Roho na nafsi lugha yao ni moja, lakini mwili unakataa. Kwa hiyo ushinde ili jaribu la kwenye